Nguvu inayotumika inaendana na tukio lililopo.
Welcome back to the channel, The People's Spectrum. Today, we dive into a story that has shaken an entire nation. A story filled with disputed elections, allegations of violence, questions of leadership, and the voices of ordinary citizens demanding answers. This is the Tanzania election controversy and the claims surrounding President Samia Suluhu Hassan during and after a highly disputed national vote. So sit back, stay tuned, and let's break down what happened. The Tanzanian president is facing sharp criticism after refusing to take responsibility for the killings that reportedly occurred during and after the disputed national election.
You think you can control us? You cannot control our countries, because even these things happen in your countries. This could basically mean that she is trying as much as possible to ensure that she sabotages evidence and walks scot-free after killing over 3,000 protesters who had just gone out to protest against blocking the opposition leaders in vying presidential elections.
Hundreds of people are believed by some groups to have been killed by security forces. But instead of accepting responsibility, President Samia Suluhu Hassan claims, without presenting evidence, that the protesters were allegedly paid by foreigners to cause chaos on the street, and that her government had no choice but to use proportional force.
Tujiulize, je, hao ndio wafadhili wa kile kilichofanyika? Masters wetu ni wakoloni kwetu. Kitu gani? Ni fedha chache wanayotugaia, ni fedha chache wanayotugaia. Ilikuwa tuwaangalie waandamanaji waliojiandaa kufanya mapinduzi mpaka wafanikiwe. Hapo patakuwa pana dola kweli? Dola haiko hivyo. Tunaapa kuilinda nchi hii na mipaka yake, kulinda usalama wa raia na mali.
Her explanation has heated debate across the country. President Samia Suluhu Hassan allegedly won the election with an overwhelming 98% of the vote.
Halafu wanahoji kwa nini asilimia 97? Kwa nini isiwe? Waswahili wanasema paukwa pakawa. Wao hawakuwepo, na wale 16 waliokuwepo ni wadogo sana. Wao ambao wangetingisha CCM hawakuwepo. Hakukuwa na Chadema, hakukuwa na ACT, ndio ambao tungekwenda nao. Na sisi tulijitayarisha kwamba tunakwenda kupambana na vyama vyenzetu vikubwa. Hawakuwepo. Mwananchi afanyeje? Tunataka kuambia hata hawa wafuasi wao walipigia Chama cha Mapinduzi. Walipigia Chama cha Mapinduzi. Wale wanaohoji kwa nini asilimia 97, hiyo ndio kilichotokea. Ni asilimia 97 ya waliopiga kura, sio ya Watanzania wote. Ya waliopiga kura ni asilimia 97. Kazi imefanyika, kampeni imefanyika na watu wameelewa, wamepiga kura. Na Mungu ni mkubwa kwamba lile balaa lao walilianza saa 5 sijui 6, watu walishajipeleka mapema asubuhi, wakapiga kura wakaondoka. Mungu ni mkubwa, hasa kwenye miji. Hawakufanya kote, hasa kwenye miji. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni Watanzania. Tanzania itajengwa na Watanzania. Jeraha limetokea, lazima sisi Watanzania tutibu jeraha letu.
A figure that shocked many observers. She says the opposition boycotted the elections. But critics argue that the opposition did not truly have a fair chance to participate. Why? Because the main opposition leader from Chadema, Tundu Lissu, was in jail at the time. Charged with treason, his party was barred from running. The second largest party, ACT Wazalendo, was also blocked from participating. This raised serious questions about the fairness and transparency of the electoral process. President Hassan delivered a fiery speech criticizing the European Union Parliament and other foreign governments that voiced concern about the human rights situation in Tanzania.
Hawana hata aibu. Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivyo. Who are you? Niwaulize ndugu zangu, Niwaulize, kwao hayatokei? Kwao hayatokei? Tumenyanyua sauti sisi kusema ya kwao? Wanadhania bado wao ni masters wetu, ni wakoloni kwetu. Kitu gani? Ni fedha chache wanayotugaia, ni fedha chache wanayotugaia, na fedha yenyewe sasa hivi haipo. Tunafanya biashara, wao wapate na sisi tupate, ndipo tunaposimamia.
Ordinary Tanzanians, activists, and observers were left wondering why the government was pushing back so fiercely against international scrutiny instead of addressing the allegation with transparency. Many people across Tanzania expressed disbelief at what they saw as President Samia Suluhu's justification for the alleged extrajudicial killings. A CNN investigation further fueled public anger when it revealed footage of police allegedly shooting at unarmed protesters.
Nguvu inayotumika inaendana na tukio lililopo. Tunapoambiwa kwamba tulitumia nguvu kubwa sana kwenye tukio lile, nguvu ndogo ilikuwa ni ipi? Ilikuwa tuwaangalie waandamanaji waliojiandaa kufanya mapinduzi mpaka wafanikiwe. Hapo patakuwa pana dola kweli? Dola haiko hivyo, na hayapo Tanzania peke yake. Tulishashuhudia kwa wenzetu, waandamanaji wengi wanaingia njiani, na wakiingia njiani, serikali ikiona huu uandamanaji unakwenda pasipo, wanaweka nguvu kubwa, wanaweka nguvu kubwa. Yameshafanyika kwenye mataifa huko na tumeyaona. Sasa wanaporudi kutulaumu mlitumia nguvu kubwa, wao walitaka nini? Tujiulize, je, hao ndio wafadhili wa kile kilichofanyika? Walitaka tuangalie ile mobu mpaka ifanikiwe walichowapa fedha, walichowatuma? Hapana, tuliapa kulinda nchi hii na mipaka yake, usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, kama wanavyofanya wao, na sisi tutafanya vile vile kuilinda nchi hii.
Some of whom were reportedly running away. The emotional weight of this revelation left the nation divided, questioning whether justice will ever be served. Several citizens who spoke to CNN expressed shock at the president's speech. Some said it sounded tone deaf, disconnected from the reality, and lacking empathy for those who suffered. They claimed that the speech did not show any real remorse, and for many, that was the most painful part.
Waandamanaji wengi wanaingia njiani, na wakiingia njiani, serikali ikiona huu uandamanaji unakwenda pasipo, wanaweka nguvu kubwa, wanaweka nguvu kubwa. Yameshafanyika kwenye mataifa huko na tumeyaona. Sasa wanaporudi kutulaumu mlitumia nguvu kubwa, wao walitaka nini? Tujiulize, je, hao ndio wafadhili wa kile kilichofanyika? Masters wetu ni wakoloni kwetu? Kitu gani? Ni fedha chache wanayotugaia, ni fedha chache wanayotugaia. Ilikuwa tuwaangalie waandamanaji waliojiandaa kufanya mapinduzi mpaka wafanikiwe. Hapo patakuwa pana dola kweli? Dola haiko hivyo. Tunaapa kuilinda nchi hii na mipaka yake, kulinda usalama wa raia na mali.
The story of Tanzania's disputed election is still unfolding. Between allegation, political tension, international criticism, and public outrage, one question remains. Will the truth ever come out? And more importantly, how will Tanzania heal from the wounds left behind? If you want updates, deep dives, and honest breakdowns of stories that matter across Africa and beyond, make sure to like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you for watching. Stay informed, stay aware, stay critical.